Maafisa ugani, sisi kama Wizara ya Kilimo tunaongea na TAMISEMI ili wale maafisa ushirika watoke waingie kwenye vertical structure ya Wizara ya Kilimo ili waweze kusaidia huduma za ugani katika wakulima wetu. Kwa hilo jambo kadri tunavyoenda site tunazidi kuona umuhimu wake wa kufanya hayo mabadiliko ndani ya serikali ili tunavyoweka jitihada za kufufua ushirika basi tuwe tuna maafisa ugani ambao wataenda kwa wakulima kuwasaidia kuwa na kilimo cha tija. Kwa hilo jambo tunaifanyia kazi na nazidi kupata sababu kwa nini tulisukume ili liweze kufanyika haraka iwezekanavyo. Lakini jambo la pili, mkurugenzi wa TACRI, na bahati nzuri mwenyekiti upo, mimi hii swala la kutransfer utafiti kwa wakulima kwa spidi ambayo ameelezea hapa hatuwezi kufika. Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya mazao aje hapa TACRI, na bahati nzuri watu wa TCB kuna mwakilishi pale pamoja na kwa hiyo idara ya maendeleo ya mazao upande wa wizara, TCB, TACRI pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, mje muwe na kikao cha pamoja hapa, mjadili mkakati kama serikali na hizi taasisi ambazo tunawategemea katika maendeleo ya zao hili la kahawa pamoja na mazao mengine, lakini sasa hivi tuko kwenye TACRI, ni chuo cha utafiti wa zao la kahawa. Mkae na kutuletea mkakati wa kufanya outreach au kuhamasisha na kuangalia namna ambavyo hii teknolojia ya miche ya kahawa ambayo inastahimili ugonjwa wa mnyauko pamoja na kuzalisha kwa tija, ni namna gani kama serikali tunaweza tukalisimamia hili tukaweza kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa tunaweza bahati nzuri budget cycle ya mwaka unaofuata ndio inakaribia kuanza. Vipaumbele hivi tunaweza tukavisimamia vikaa kwenye mpango ya serikali ili kwenye utekelezaji sasa tuone mkulima wa kahawa tunamsaidia kuongeza uzalishaji, lakini sambamba na hilo kupitia ushirika kama nilivyosema, hata kwa upande wa masoko tutahakikisha idara za masoko ndani ya serikali, sekta binafsi tunashirikiana kuhakikisha tunapata masoko ya uhakika wa zao la kahawa pamoja na mazao mengine.